Baada ya kupata shavu nono kutoka kwa Jokate Mwegelo, Pierre Liquid amezidi kung'aa kwenye mitandao. Na siku ya leo Pierre Liquid alikuwa amealikwa katika bunge la Tanzania Dodoma. Na baada ya bunge kuisha nje ya viwanja vya bunge, Pierre Liquid aliweza kupata nafasi ya kuongea na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na katika maongezi hayo Pierre Liquid aliweza kupata ofa ambayo imeweza kuwashtua watu wengi sana. Na wote tunafahamu kwamba Pierre Liquid alikuwa ni mmoja kati ya wahamasishaji waliokuwa wakihamasisha watu kwenda kwenye uwanja wa Taifa kwenda kushangilia Taifa Stars ilipokuwa ikicheza mechi yake dhidi ya Uganda na hivyo kufudhu kwenye mashindano ya AFCON. Na tunafahamu kwamba timu ya Taifa Stars itakuwa na mechi nchini Misri, na hivyo Kassim Majaliwa ameamua kumpa ofa Pierre Liquid ya kumtafutia nafasi moja ya kwenda nchini Misri kwenda kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Na kutokana na ofa hiyo ambayo ameitoa Kassim Majaliwa leo alipokuwa akiongea na Liquid nje ya viwanja vya bunge, aliweza kumwambia kwamba japokuwa wanaenda wabunge wengi, lakini hawawezi kukosa nafasi moja ya kumpeleka Pierre Liquid, na kitu hicho fanya watu wengi waliokuwa karibu kushangilia na yeye mwenyewe kufurahi. Kwa hiyo Pierre Liquid atakwenda kushuhudia mashindano ya AFCON pale Tanzania itakapokuwa ikicheza nchini Misri, na hivyo yeye atakuwa ni moja kati ya Watanzania watakaokuwa pale uwanjani na atakwenda na ndege ambayo watakuwa wamepanda wabunge mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni heshima ambazo Pierre Liquid anazidi kuzipata hapa Tanzania, na watu wengi wanazidi kusema kwamba anazidi kubarikiwa kutokana na kile kitu alichofanyiwa katika sherehe au katika hafla ambayo aliandaa Jokate Mwegelo.